Sasa unaandika because tu.
La tatu, je, kanisa linawezaje kusimama na kusonga mbele pasipo mimi? Ndo kama hapo.
Na tupo katika grupu letu namba 3 hapa, tunaendelea na kazi, maswali tuliopewa. Na mada kuu leo ilikuwa ni kijana na kanisa. Tunashukuru semina tumeanza vizuri na mpaka huu muda tuliofikia kupewa maswali haya matatu na tunafanyia kazi katika kikundi chetu. Swali la kwanza linasema, mimi kama kijana nina wajibu gani wa kulitekeleza katika kanisa langu, au kitu gani kukifanya katika kanisa ili kanisa liendelee na kusonga mbele?
Kwa majina naitwa John Charles Majaliwa. Kwa majina naitwa John Charles Majaliwa. Sisi ni vijana wa Kanisa Kuu Anglican Zanzibar. Tuna discuss maswali ambayo tumepewa na mkufunzi wetu. Hili ni group namba 3 na kule ni group namba 2. Kwa hiyo hapa tunajumuika kwa pamoja. Asante.
Ndugu mwalimu na kasisi, leo uko na semina ya kuwaelimisha vijana na nimeona mada inasema vijana na kanisa.
Naam.
Kwa nini umechagua mada hii?
Kwanza kabisa ni miongoni mwa mada ambazo ninazipenda sana. Lakini pili ni kwa sababu ndani ya kanisa asilimia kubwa iliyopo leo hii ni vijana. Kwa ni lazima tuwaelimishe na kuwafundisha vijana kuhusu umuhimu wao ndani ya kanisa, kuhusu wajibu wao ndani ya kanisa. Maana ni kwamba vijana wengi hawajui wajibu wao katika kanisa. Badala ya wao kulitegemeza kanisa, vijana wengi leo hii wanaitegemea kanisa liwategemeze wao, wakati wanapaswa wao kama vijana watumie akili zao, watumie nguvu zao, watumie uwezo wao, watumie kazi zao katika kuliendesha na kuliendeleza kanisa. Na ndio maana nimechagua mada hii leo hii. Na mwenyekiti wa vijana kanisa kuu, na maswali machache ya kukuuliza.
Naam.
Naona leo umebahatika kukusanya vijana kwa wingi katika semina yako hii, na mara nyingi kuwakusanya vijana ni changamoto kubwa. Je, umetumia mbinu gani katika kuwakusanya vijana leo hii?
Ni mbinu ya kawaida tu. Unajua mara nyingi vijana ili wapate utafute kitu ambacho wao wanapenda. Kwanza ujue vijana wanapenda nini. Ukishajua vijana wanapenda nini, basi utawapata vijana kwa njia nzuri tu. Mimi nimewakaribisha kwa upendo, nikawaambia kutakuwa na chakula, kutakuwa na vinywaji. Basi vijana wamekuja na imani somo la leo litawafunza na watapata kitu katika msingi wa ujana wao.
Je, una wito gani kwa vijana ambao wamekosa leo hii? Yawezekana kuna vijana wengine ambao pengine wamekwenda shule, wengine wako vyuoni, na wengine wako kazini, wengine pengine ni wagonjwa, na wengine pengine wamedharurika kwa namna moja ama na nyingine.
Wito wangu kwa vijana ambao hawakupata kufika leo, basi tunapotangaza nafasi kama hizi wafike, kwa sababu ni nzuri na zina mafundisho kwa ajili ya kanisa la leo na kanisa lijalo.
Asante sana ndugu mwenyekiti.
Hili kundi namba 1 tumepewa maswali baada ya semina fupi, tupo tunajadili kwa ajili ya kuwasilisha. Maswali yanahusu kijana na kanisa kama semina yetu inavyoelezea.